Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye katika update, Jaji John Mgeta wa Mahakama Kuu ya jijini Dar es Salaam ametoa zuio la muda linaloruhusu Halima Mdee na wabunge wenzake 18 wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliovuliwa wanachama huo kuendelea kuwepo bungeni mpaka Juni 13 mwaka 2022 ambapo nyaraka zitapelekwa mahakamani katika kesi hiyo. Mapema Spika Tulia Ackson alisema hawezi kutangaza nafasi 19 za wabunge au wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zipo wazi hadi mahakama itapotoa uamuzi wake. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye update za Jaji John Mgeta wa Mahakama Kuu ya jijini Dar es Salaam ametoa zuio la muda linaloruhusu Halima Mdee na wabunge wenzake 18 wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliovuliwa wanachama kuendelea kuwepo bungeni mpaka Juni 13 mwaka 2022 ambapo nyaraka zitapelekwa katika mahakama ili iweze kusikiliza. Na taarifa kutoka huko mkoani Shinyanga, wanafunzi 218 wa shule za msingi na sekondari walikatizwa masomo kutokana na ujauzito kati ya Januari mwaka 2020 mpaka Mei mwaka 2022. Hayo yameratibiwa katika kikao cha kutathmini utekelezaji wa mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA katika wilaya ya Shinyanga na Kishapu mkoani humo. Jamii imetakiwa kuachana na mila na desturi potofu za kuwaozesha na kuwapa dawa za mvuto watoto, jambo ambalo linatajwa kusababisha wanafunzi wengi kushindwa kumaliza shule sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Ni taarifa kutoka huko mkoani Shinyanga, wanafunzi 218 wa shule za msingi na sekondari walikatiza masomo kutokana na ujauzito kati ya Januari mwaka 2020 mpaka Mei mwaka 2022. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, Payton Gendron mwenye umri wa miaka 18 aliwafyatulia risasi watu 13 na kuua 10 ambao ni Wamarekani weusi. Imeelezwa alipanga kufanya mauaji zaidi kama angetoroka eneo la tukio jijini New York Mei 14 mwaka 2022. Kamishna wa polisi Joseph Glayman amesema alitaka kwenda kwenye gari alielekea Johnson Avenue ili kuendelea kufyatua risasi kama alivyofanya eneo la Buffalo. FBI imelazimika kuingilia na kuchunguza tukio hilo linalodaiwa kutokana na chuki dhidi ya watu weusi. Rais wa Marekani Joe Biden na mkewe Jill Biden wanatarajiwa kutembelea eneo hilo Mei 17 mwaka 2022. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Payton Gendron mwenye umri wa miaka 18 aliyewafuatilia risasi watu 13 na kuua 10 ambao ni Wamarekani weusi. Imeelezwa alipanga kufanya mauaji zaidi kama angetoroka eneo la tukio jijini New York Mei 14 mwaka 2022. Na taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, mwanafunzi mzungu amesimamishwa masomo kwa uchaguzi zaidi baada ya kushtakiwa kwa kukojolea mali za wanafunzi weusi katika chuo kikuu cha Stellenbosch. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari ndani, mwanafunzi huyo mweusi alikuwa amelala na aliamka aliposikia kuwa kuna mtu chumbani mwake. Katika video inaonekana akimuuliza mwanafunzi huyo wa kizungu, kwa nini unakojolea vitu vyangu? Msemaji wa chuo kikuu cha Stellenbosch Martin Vijoli alisema kuwa chuo hicho kinalaani vikali tukio hilo la uharibifu na kuumiza na pia limeshawekwa katika ubaguzi. Ni taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini. Mwanafunzi mzungu amesimamishwa masomo kwa uchunguzi zaidi baada ya kushtakiwa kwa kukojolea mali za wanafunzi weusi katika chuo kikuu cha Stellenbosch. Na taarifa kutoka huko Katavi, mganga wa kienyeji Akili Abaluki Ijimi mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Majengo, anashikiliwa kwa tuhuma za kuwalawiti watoto 6 wenye umri kati ya miaka 6 hadi 12 alipokuwa akiwatibu matibabu ya tiba za asili. Kaimu kamanda wa polisi Katavi Sylvester Ibrahim amesema Jimmy alikamatwa Mei 8 mwaka 2022 baada ya mama mmoja kugundua mtoto wake mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa darasa la 3, amelawitiwa na akatoa taarifa polisi. Kaimu kamanda wa polisi amesema mganga alikuwa akitoa sharti lazima matibabu yafanyike usiku, watoto walale kwake bila wazazi wao kuwapo. Baada ya kuwafanyia vitendo hivyo, alikuwa akiwapa vitisho watoto kutowaambia wazazi wao. Ni taarifa kutoka huko Katavi. Mganga wa kienyeji Akili Baruki Jimmy mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Majengo, anashikiliwa kwa tuhuma za kuwalawiti watoto 6 wenye umri kati ya miaka 6 hadi 12 alipokuwa akiwapatia matibabu ya tiba za asili. Na katika ripoti ya umma ni papilloma virus HPV ni kirusi ambacho inaaminika kinasababisha saratani ya kizazi. Asilimia kubwa kinawaathiri wanawake, kinaweza kusababisha saratani ya koo kwa wanaume na wanawake. Daktari Elias Ekoyamba amesema ilitokea ushiriki wa ngono kwa kutumia kinywa katika sehemu za siri na mwenza yakiwa na maambukizi ya virusi vinaweza kuhama kutoka sehemu za asili na kuingia kwenye koo. HPV ikikaa kooni ndiyo husababisha saratani ya koo. Pia HPV inasambazwa kwa ngono isiyo salama. Mwanamke anaweza kuambukizwa kirusi hicho na kukaa nacho mwilini kwa miaka kadhaa bila kuonyesha dalili zozote. Na katika michezo na burudani, shirikisho la soka Afrika CAF limepiga faini ya dola za Marekani 10,000 zaidi ya shilingi milioni 23 klabu hiyo baada ya kupatikana na hatia ya kufanya tambiko hatarishi katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Kabla mchezo huo wa marudiano kombe la shirikisho, wachezaji wa Simba walionekana kukusanyika katikati ya uwanja na baadaye moshi ulitokea katikati ya kundi lao. Taarifa kutoka CAF imesema maafisa wa mchezo walionyesha katika ripoti zao kwamba wachezaji wa Simba waliwasha moto katikati ya uwanja wakati wakifanya kuomba kabla ya mechi, ilitubidi kumwaga maji ili kuuzima moto huo. Ni taarifa kutoka CAF. Shirikisho la soka la Afrika CAF limeipiga faini timu ya Simba Sports Club dola za Marekani 10,000 zaidi ya shilingi milioni 23 klabu ya Simba Sports Club baada ya kupatikana na hatia ya kufanya tambiko hatarishi katika mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates. Simba Sports Club katika ligi kuu ya NBC nchini Tanzania wako nafasi ya pili, wakimfuatilia kwa karibu kabisa mtani wao Dar es Salaam Yanga Africa. Simba Sports Club yeye amebakiza michezo yake 7 katika ligi kuu ya nchini Tanzania, na hapo anamuombea mabaya mpinzani wake Dar es Salaam Yanga Africa aweze kupoteza ama kudraw katika michezo yake iliyobaki, huku yeye naye aweze kushinda michezo yake, ndipo aweze kutawazwa kwa mara ya 5 baada ya kuwa nalo kombe hilo miaka 4 mfululizo, Simba Sports Club akiwa anashikilia kombe la ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani